Mimi kupoteza kwenye uchaguzi, hicho ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida, lakini hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Kwa mfano, naomba nikwambie, mtu kama Diamond Platnumz amekataa kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipwa Wasafi. Umeelewa vizuri eh?
Ametangaza kwamba utalipwa
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda. Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Narudia, mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tu tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache, nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwa tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kula tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake, mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara, na tutapambana na yoyote, awe amekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake. Hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyo vyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini, kuhakikisha naingia bungeni kivyo vyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Umesema watu wa midomo midomo hapo hapo wako ambao wanabeza, wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini, watafanya nini?
Yeah. Yeah.
Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa alafu nikapata barabara kilomita 100 nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya. Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga. Watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Hakuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kukusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
jamani, simu hapo leta simu kabisa.
Naomba simu yangu hapa.
Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize. Lakini hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuulize kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu, atahamia pale. Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia. Yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Na yeye akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia, akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka hii anataka kusema.
CCM oye! Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Wewe ile post ya kusema
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ulivyokuwa naomba msamaha zile unajitisha huruma kwenye mitandao yalikuwa.
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika, unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani, mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashuti video, anashuti video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
wewe unaweza kujaribu kumpigia Mbosso lako.
Mshedede pia ni muhimu, pigie naye.
Harmonize aukote
Ataokota tu Harmonize. Kwa sababu tulikuwa naye Ikulu, sasa hivi tulikuwa tuna kwa ajili ya kwenda kuongea mawili matatu pale. Mambo ni mazuri kwa kweli jamani. Asipookota basi tutajua mambo mengine yataendelea huko mbele kwa mbele.
Inaonekana unamtamani sana Zitto Kabwe awe mpinzani wako, na hisi wewe pia utapenda itokee hivyo, lakini mpaka sasa Zitto hajatangaza kwamba atakuwepo kwenye jimbo.
Ameshachukua fomu, wewe ufuatilie mwandishi, ameshachukua fomu na akashinda uchaguzi. Umeona bana, na ukitaka kujua kama Zitto kwangu namtamani, kwa nini namtamani Zitto? Zitto ndio mgombea mwepesi zaidi katika jimbo la Kigoma mjini kwangu kwa sababu moja, ukiangalia mimi kura nilizopata katika jimbo la Kigoma mjini, katika kura za maoni mimi nimepata kura 2000 au sio bana? Zitto kashinda kwa kura 300 na kitu. Hebu angalia hilo gepu. Mimi nimetoka mshindi wa pili, aliyekuwa ananiongoza amepata kura 2000 na kitu, mimi nimepata 2000 na kitu. Zitto kamshinda Abdu Nondo kwa kura 300. Hebu angalia nimemzunguka mara ngapi hapo? Mara 7. Sasa atakuja kupambana na mimi ataniwezea wapi? Nampiga asubuhi saa 5:30. Hiyo ni miadi kati yangu mimi na watu wa Kigoma mjini.
aukoti, mpigie Mshedede.
So siwezi kukaa napigia kila mtu hapa. Haiwezi kuwa ndio.
Lakini
Hii sio place ya kupigia watu simu. Kama nani hajashika hamu tunaendelea na watu wengine hapa.
Baba Levo, sisi tulikujua wewe kama chawa, niseme wa kawaida, lakini this time around unaenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini.
Yeah.
Je, tutegemee mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye harakati zako? Ukiwa mbunge unaweza pia kuendelea kuwa chawa wa Diamond au chawa?
Hilo swali nimeshalijibu. Nimesema ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi wa umma, kuna miongozo, kuna sheria na kuna namna ambazo zinakuongoza namna bora ya kuweza kuishi. Kwa hiyo kivyovyote vile tutahakikisha tunaishi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa muongozo, ili tusiye tukaharibu kile ambacho tunakitengeneza, tunakipigania. Lakini kiuhalisia mimi kuwa shabiki wa muziki, mimi ni shabiki wa muziki na nitakuwa shabiki wa Diamond Platnumz kama kawaida. Wabunge wengi wanakuwa mashabiki wa wanamuziki tofauti tofauti, lakini katika swala la kutunga sheria na kuwasaidia wasanii, mimi nitakuwa natunga sheria kwa ajili ya kusaidia wasanii wote bila kujali tabaka, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali makundi, kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, sio kwa ajili ya mtu mmoja, mtu binafsi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutaishi kutokana na modo au na mfumo ambao Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sheria zinavyoiongoza na miongozo inayoongoza wabunge wa namna ya kuweza kuishi. That's simple.
Okay, Baba Levo wakubwa tuko vizuri, mnaulizwa. Tuondoke.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tunakutana nikiwa katika harakati za kupambania, kuitetea na kupigania nchi yetu ya Tanzania. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, nimepewa nafasi na wajumbe, kisha nikapewa nafasi na viongozi wa chama changu cha Mapinduzi ili kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa utakaofanyika Oktoba 2025. Kwanza kabisa nawashukuru sana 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 viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuona nafaa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini. Najua tumepita katika changamoto nyingi, tumepita katika hekaheka nyingi ili kuweza kufikia hichi ambacho tunaenda kukifanya this time. Samahani kidogo kaka, na tamani King D, acha vurugu basi kidogo, au sio? Kwanza kabisa nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwenda 2030. Mimi nitakuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini na naamini kwamba nitaenda kukutana na upinzani, na moja kati ya wapinzani ambao nawategemea kwenda kukutana nao atakuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua kwamba saa 5:30 tunatakiwa tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamkabidhi jimbo saa 5:30. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Kigoma watatoka mapema kwenda kupiga kura. Watu wa Kigoma watahakikisha tunaumaliza mchezo kabla ya kufika saa 6. Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa kutumia maiki hizi na vyombo hivi vya habari, naomba niwaambie Watanzania wote, watu wote ambao wanaishi Kigoma mjini, wapiga kura wote wa Kigoma mjini, tujitokeze kwenda kupiga kura ili tufungamanishe adhima yangu nilionayo, lakini pia adhima yao walionayo ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Njia pekee ya kupata maendeleo kirahisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunapiga kura. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema yule kasha shida bila kwenda kupiga kura. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe bibi, wewe babu, twendeni tukapige kura Oktoba ili tumalize huu mchezo mapema. Lakini cha pili, tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha, ili ninapoenda kuomba miradi mbele yake niwe na confidence za kutosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama, watu wa Kigoma wanamheshimu mama, watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukafunge, tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura, ili tushinde kwa pamoja. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu.
Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta. Aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa ndege wa Kigoma mjini. Njooni kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, twende tukaijaze fomu ya serikali kwa pamoja. Mwisho, naomba ombi hili liwafikie watu wote wanaopiga kura katika jimbo la Kigoma mjini. Tumekubaliana tukutane asubuhi saa 12 siku ya kupiga kura ili tumalize kazi saa 5:30. Tumekubaliana kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa pamoja dhamira yetu tulionayo tutaifanikisha. Naitwa Baba Levo, baba yake na Levo, Baba P, mheshimiwa ambaye nimebakiza siku chache tu kuapishwa. Tukutane Kigoma mjini, focus na Kigoma mjini, na watu wa Kigoma wana msemo wao sasa hivi wanasema mapema tunamaliza kazi. Ndugu waandishi, kuna mtu yote ana swali kwenye hili?
Mengi sana.
Karibuni.
Atakayeona.